Lakini pia msaada wa ushauri utakaompa mtu akajikinga dhidi ya magonjwa, dhidi ya maradhi mbalimbali. Na mwingine anaweza kaja kwa hofu. Wapo watu ambao ni waoga kwenda kupima hospitali, lakini anapokuja na kuelezea, unamwambia kwamba wewe huna ugonjwa, unamtoa hofu, unamwelekeza bwana, nenda kapime. Na kwa bahati nzuri mimi niko karibu na hospitali hapa ya Mawenzi ambayo ni hospitali ya rufaa ya mkoa wa Kilimanjaro. Mara nyingi wagonjwa nimekuwa nikiwapeleka pale, wanapata vipimo na ulichomwambia mara nyingi kinatokea ndicho hicho, kwamba hana ugonjwa bali ni hofu. Kwa hiyo ndio maana tunasema kwamba mtu akiwa na hofu, hofu haina dawa. Unatakiwa umpe ushauri, umtoe hofu, maisha yaendelee, kuliko kuishi mtu anaona kwamba ana ugonjwa kumbe hana ugonjwa. Na hii ni kwa sababu anakuwa na uoga wa kwenda kupima. Tunatibu magonjwa mbalimbali ambayo yanawasibu wanadamu. Miongoni mwa magonjwa tunayotibu ni pamoja na vidonda vya tumbo, bawasiri kwa kina mama na kina baba, magonjwa ya zinaa kwa kina baba na kina mama, PID, fungus, UTI sugu, presha ya kupanda na kushuka, kisukari, miguu kuwaka moto, kansa aina zote ikiwemo saratani ya tezi dume. Kwenye tezi dume kuna hiyo saratani ya tezi dume, lakini pia kuna tezi dume kuvimba. Sio ugonjwa au insight kusema kwamba tayari imeshakuwa saratani, lakini kuna sababu zinapelekea mtu anapata uvimbe kwenye tezi dume au tezi dume inatanuka. Itatanuka kutokana na sababu mbalimbali. Kuna kisukari, kuna presha, vyote hivi hupelekea tezi dume ikatanuka. Pamoja na magonjwa hayo, lakini nahusika zaidi pia na kutoa huduma za dawa kwa kina mama wanaohangaika na uzazi. Kwa kifupi ni kwamba masuala yote ya uzazi nahusika naye kwa kina baba na kina mama. Nasema kwa kina baba na kina mama kwa sababu kuna watu wengine ambao wamepimwa hospitalini wakaambiwa mbegu zao ni dhaifu, haziwezi kumtungisha mimba mwanamke. Kuna ambao wameambiwa kwamba mbegu zao ni chache. Kuna ambao kwamba labda mbegu zake zinakuwa ni maji. Wote hao wanashughulika nao na huduma yangu nimetoa kwa muda mrefu na mafanikio wameyapata. Lakini kuna akina mama pia ambao kwamba wanahangaika kutafuta uzazi, hawajapata watoto. Wengine wameimbulia mtoto mmoja, baada ya hapo uzazi hapati tena ujauzito. Ziko sababu nyingi kwenye uzazi. Kuna uvimbe kwenye kizazi, kuna uvimbe kwenye vifuko vya mayai, kuna kuvimba kwa mirija ya uzazi, kuna kujaa maji kwa mirija ya uzazi na kuna kuziba kwa mirija ya uzazi. Yote haya nashughulika nayo katika kituo changu cha Ntwenya Herbal Clinic.